Haya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Issue ambayo iko duniani ndio hizi. Mambo ambayo iko na dunia ndio yeye. Mapasta wote ni waizi. Pasta wote ni wawizi. Bishop wote ni wawizi. Father wote ni wawizi. Wewe huoni bila unaibia watu kanisa na mambo ya sadaka. Huoni bila unaibia watu na mambo ya maombi. Huoni bila unaibia watu na mambo ya kukesha. Huoni bila wanaibia watu na mambo ya private maombi. Pastor wote ni wakora, ni waizi. Wewe huoni bila wanaibia watu na mambo ya maji, maji ya magic. Wewe huoni bila wanaibia watu na kitambaa ya magic. Wewe huoni pastor wote ni wawizi. Si uone tu Pastor Sam hapa, Sami Sam hapa na Pastor Yohana hapa, uone hao ndio waizi. Hasa ni waizi wa vipindi. Hawa ni waizi wa vipindi. Inaandikwa hapa, Pastor Yohana to Pastor Sam, jitokeleze uombe msamaha mtu mzima akivumuliwa nguo uchi. Eh? Akuja ombe msamaha mbele ya watu. Pastor Sam, Pastor Yohana to Pastor Sam, True K, mtu mzima ukivumuliwa nguo, ukitolewa nguo we mtu mzima. Kuja omba msamaha. Sawa. Pastor Sam akuja omba msamaha. Hakuja ambia watu nini? Msamaha ya kuomba hii kitu mimi naona watoe pesa, warudishe pesa. Wakisharudisha pesa ndio waombe msamaha ya mdomo. Msamaha ya vitendo inatakikana, pesa irudishwe. Kama ya mayatima irudishwe. Kama wale walitoa pesa zao irudishwe. Ndio sasa kuja ombe msamaha ya mdomo. Si ukuja ombe msamaha ya mdomo, ya vitendo hakuna. Useless. Hapa pastor ni wakora kama Pastor Kinyare. Hapa pastor ni wakora kama Pastor Ng'ang'a. Hapa pastor ni wakora kama Pastor Duor. Hapa pastor ni wakora kama Pastor Ezekiel. Hapa pastor ni wakora kama Pastor Helicopter. Hapa pastor ni wakora kama huyu pastor sio mwanamke anaitwa Gypsy G, Bishop Wanjiru sio nani. Hao wote ni wakora tu, ni chain moja tu. System ndio tofauti. System yao ya kuibia watu ndio tofauti. Ndio hiyo. Eh? Wanajiita pastor. Hii Yohana kwanza, wacha nimweleze. Yohana kwanza wakati walienda Nairobi, akasema mtu alimpokea ni mtu ambaye alikuwa mgonjwa anaenda kumuona. After that, ndugu yangu, kisha jua hii kitu ni uongo, kwa nini hukukuja kueleza watu? Kama kweli unaogopa Mwenyezi Mungu, kama kweli unaogopa Biblia yako, kwa nini hukusema ni ukweli? Kwa nini hukusema ni ukweli? Hii kitu mimi nimekuja hapa lakini nimepata hii na hii na hii, hii kitu hakuna, ni uongo. Haya, uliogopa kusema kwa nchi ya jirani au uliogopa kusema kwa nchi ya ugenini, basi umerudi Tanzania. Kwa nini hukumwambia watu? Nilienda huko nikapata hivi nikapata hivi nikaona ni uongo. Kwa nini hukusema? Wewe ulikuwa unahofia ndugu yako, ukisema kama ndugu yako iko huko atauliwa au atadhulumiwa. Eh? Hiyo ni ukora tu tupu. Ukora tu tupu. Sasa hii ndio sasa nini unapanua mdomo wenu unasema ukweli. Kama ungekuwa na lipo mzuri kama Pastor Sam, haungekuwa umeongea. Sio wewe Pastor Sam bila nyamaza. Amejengwa mzuri. Analipwa mzuri. Wanakula vizuri. Akina Ezekiel umeshaona wanatokeleza wanaongea. Walilipwa vizuri. Rose mambo yake umesikia akiongea hii mambo. Walilipwa mzuri au wamenyameshwa na kitu kidogo. Ezekiel hajawahi ongea, hajawahi tokelezea. Daniel hajawahi tokelezea. Hakuja aseme pati yao. Why? Walichotewa wazuri. Wale ambao walikuwa wanachotewa kijingo jinga ndio wamekuja hapa kuongea. Wale ambao walikuwa wanalipa kimaskini maskini ndio wamekuja hapa kuongea. Wale walikuwa wanalipa kitajiri hawajaongea, wamenyamaza. Hawa pastor wote ni wakora. Rudisheni pesa ndio waombe msamaha kwa watu. Hakuna msamaha mdomo. Rudisheni hela ndio waombe msamaha kwa watu. Hakuna wizi mzuri na wizi mbaya. Hakuna wizi mbaya, wizi mzuri na wizi mbaya.
Zote ni wizi, ni mbaya. Yohana, Yohana, Yohana. So unaambia Pastor Sam akuja omba msamaha, wewe pia umeomba msamaha. Kumbe msamaha si rahisi hivyo. Kumbe msamaha si rahisi ndugu yangu, si rahisi.